Ready to grow? Market, sell, and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.
So video ya Juma Jux akimshirikisha Diamond Platnumz Ololufe-Mi imetoka, bonge moja la video. Shout out kwa director Folex ambaye ame direct video hii. Alishawahi pia kushiriki kwenye video ya Koma Sava, amefanya pia kazi za Zuchu. Ni director mpya lakini anafanya vizuri sana. So tayari Ololufe-Mi video imetoka na ipo YouTube kwenye account ya Juma Jux. Kama hujaitazama, make sure unafanya hivyo, ni bonge moja la video. Kabla tujaendelea na story hii ya video, nikufahamishe kuhusiana na Maembe Motors ambao ni wadhamini wa show yetu ya Recap. Kama unavyojua sisi huwa tu promote vitu ambavyo vimepinda pinda, vitu vyenye kona kona.
Au vya hovyo hovyo.
Yes. Ukiona mtu tunamzungumzia hapa basi ujue amenyooka. Hawa jamaa Maembe Motors wao ni wana kampuni hii ya kuagiza na kuuza magari kutoka katika nchi mbalimbali kama Japan, Singapore pamoja na UK.
Okay.
So kama una ndoto ya kumiliki gari lako ama kuongeza gari, basi make sure unawazingatia ama kuwatafuta Maembe Motors ambao wanakwambia karibu uione thamani ya pesa yako. Mambo makubwa ambayo unatakiwa kufahamu ni kwamba Maembe Motors ukiwatumia kwa maana ya kuagiza gari, kwanza kama hujawahi kumiliki watakushauri ni gari gani ambalo pengine unatakiwa umiliki kwa mazingira yako, kwa kazi zako, iwe ni la biashara ama matumizi tu ya matembezi ya kawaida. Lakini pia watakupatia fursa ya kuchagua mwenyewe gari ambalo unalitaka baada ya kupewa ushauri, and then watakuagizia na watazingatia kwamba linafika kwa muda ule ambao mmekubaliana. Lakini lingine kubwa kabisa ni wanaweza wakakufanyia mkopo, kwa maana ya kwamba huna pesa, pesa yako haitoshi, labda gari ni la milioni 45 and then wewe huna hela muda huo, basi watakukopesha gari na wewe utalipa kidogo kidogo kwa muda wa miaka miwili. Yani gari unaendelea kulitumia huku unalipa taratibu taratibu kwa muda wa miaka miwili. So make sure unawatafuta Maembe Motors ambao wanapatikana pale Posta, kwa maana ya ofisi mtaa wa Azikiwe, jengo la Elite Tower, floor ya 9, ofisi namba 109. Ilo unaweza ukawapigia simu kwa nambari 0 769 13 50 41, ama ukawafollow pia kwenye Instagram wanatumia maembe_motors.
Motors.
So fanya hivyo kwa wewe ambaye una ndoto ya kuongeza gari ama kumiliki gari kwa mara ya kwanza, iwe la biashara ama matumizi tu ya kawaida.
Lakini unajua kuna wale ambao wanafanya biashara za kilimo huko mikoani huko, kwa mfano kule Tanga, Mlalo kule kwa Wasambaa wanalima sana matunda nini, machungwa.
Yeah. Machungwa nini?
So maeneo yale inabidi upate gari ambalo ni bora.
Yeah.
So ukija kwa Maembe watakushauri kwa sababu ya kazi yako na maeneo yako, agiza gari hili.
Yes.
So wakulima wale ambao wanafanya biashara hizi za mazao, Maembe Motors ni sehemu sahihi ya kuagiza gari kwa sababu watakushauri.
Na umeongea vizuri sana hapo. Unajua watu wengine wanaamini gari la juu basi ndio litaenda kila sehemu.
Yeah.
Yeah.
Zipo gari za juu ambazo haziwezi kumudu mazingira yako.
Kabisa.
Sasa hapa Maembe wana wataalamu ambao watakwambia kwa mazingira ya Tanga bwana na barabara zake, hebu nunua hila labda Hilux, ndio?
Kabisa.
Nunua gari fulani, ni mfano tu.
Mi hapo hapo tu mwendelezo.
Yeah.
Sio mtu ambaye anahitaji kununua gari kwa sasa hivi. Hata kama ulikuwa na gari na una mpango kununua gari, usifanye makosa.
Kuongeza.
Yeah, yani kwa sasa hivi huwezi kufanya makosa kwa sababu ya hiyo package.
Okay.
Kwamba gari likishafika kwa muda sahihi, service wanatoa bure, wanakuwekea wese, lakini angalia hiyo treatment zingine ambazo unapatiwa ni package ambalo haujapata sehemu nyingine, na huu ni muda sahihi sasa kujiongeza na Maembe Motors.
Yeah. Yeah, so make sure unawatafuta na kufanya nao kazi kwa wewe ambaye una ndoto ya kumiliki gari kwa mara ya kwanza ama kuongeza gari pia, kama ambavyo tumekufahamisha. Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii hapa ni Recap na tunapiga story kuhusiana na video ya Jux akimshirikisha Diamond Platnumz Ololufe-Mi, bonge moja la video.
Yep.
Na humu ndani story ni kwamba Diamond na Jux ni watoto wa mfalme, au sio? So inatokea kwamba Jux ame fall in love na mwanadada ambaye hayupo kwenye ulimwengu wa familia ya kifalme.
Tunasema zile ni yale makasri au empire.
Empire.
Tuseme hivyo
Yeah, Empire.
Yeah.
So mwanzoni mwa video Jux ni kama anamuuliza Diamond, vipi unaonaje?
empire.
Nataka bwana nikamtafute huyo mtoto. Umeelewa? Diamond anamwambia bwana, sikiliza moyo wako na kuelewa, lakini sikiliza moyo wako.
Moyo wako.
So Jux anatoroka ufalmeni, anakwenda mtaani kwenda kumtafuta Priscilla, mrembo wa Kinigeria. Na anafanya vitu vingi sana, anamfuata mpaka saluni, anaamua kuwa muuza chakula na nini ili tu aweze kumvutia huyu mrembo na kumpata mfalme.
Kawa kama nanio Wale tuseme wapelelezi wale.
Yeah. Mfalme anapata taarifa kwamba kijana wake katoroka, anatuma watu wakamtafute town. So wanaanza kumfukuza, wanamkuta sehemu fulani, jamaa anakimbia. So mwisho wa siku anafanikiwa kumpata Priscilla, lakini Diamond naye pia story yake ni kwamba naye anakuja kuoa kwenye hii video, lakini anaoa katika ule utaratibu wa unajua falme nyingi ama familia za kifalme tumekuwa tunapata hizi historia. Mtoto wa mfalme akitaka kuoa, basi wanaletwa warembo wote wazuri pale mbele, wanakuwa wanajipitisha pale, watacheza, watajionyesha kwa namna za kumvutia yule mtoto wa mfalme, na mtoto wa mfalme atamchagua mmoja ambaye atamuoa. So Diamond anafanya zoezi hilo na kupata mrembo wake. Mwisho wa siku, mwishoni mwa video wote wanafunga ndoa kwa pamoja.
Yeah, ni chupa moja kali sana.
Yeah, na story kali pia.
Nimependa story kali, nimependa quality pia ya video. Folex anafanya poa sana ujamaa.
Quality ya hatari sana.
Yeah, unajua wakati anaanza kufanya kazi na Zuchu, alianza mdogo mdogo, ila kwa sasa unaona makubwa ambayo anafanya ni makubwa sana. So tumpe hongera. Mimi nimependa hii video, japo kwangu mimi hii idea sio idea mpya sana kwangu. Yaani sijashtuka.
Yeah.
Yeah, sijashtuka kuona kwamba bwana mbona kama vile wamewaza mbali sana.
Hujai kuona hii kitu
So ni idea ya kawaida kwa sababu kama mshaonaga movie ya Eddie Murphy inaitwaje, Coming to America.
Coming to America,
Yeah, jamaa yule alikuwa ni mtoto, ni prince, alitoroka katika ile empire pale akaenda sijui wapi huko, wakaanza kumtafuta. I think pia alipata mwanamke ile jamaa akiwa huko kwenye mitaa huko.
kitu kama hicho sikumbuki.
So ni mawazo ambayo yashafanyika sana, lakini tunasema hakuna idea mpya kwa sasa.
Ila unaifanyaje?
Na una treat vipi kuwafurahisha macho ya watazamaji?
Yeah, unaiboresha tu kidogo. Yes, kwa hiyo mimi niwapongeze kwa sababu hiki ambacho wamekifanya, kuna mambo wameongeza humo ndani.
Unajua Esco, muziki ama video ya muziki ikikupa story fulani, ndio sehemu pekee ambayo kazi ya muziki inaweza kuwa na dakika 2 ama 3, lakini ikakupa filamu moja kwa moja.
Yeah.
Ukiangalia mwanzo namna ambavyo story imeanza, jamaa mpaka kutoroka kumtafuta mtoto wa kike nje ya Empire, huyu na yeye kuvutiwa na mtu ambaye hakuwa selected kwa wale warembo ambao walikuwa wamekuja pale kucheza ama kuoneshwa ili aweze kuchagua mmoja wapo kutokana na kwamba wametoka kwenye hadhi ya juu ya kifalme na nini, na mwisho wa siku wote kuja kuwa kwa pamoja. Yaani unaona kwamba kazi ya muziki ina dakika 2 mpaka 3, lakini mlolongo wa matukio namna ambavyo ameweza kupangiliwa mpaka mwisho unaeleweka na unaenjoy kabisa.
Unaeleweka yani.
Ni kitu ambacho tuseme ingekuwa ni filamu tungeipata zaidi ya risali moja ama risali moja na nusu na kitu kikaeleweka zaidi, lakini just imagine direct ama story ambavyo imekuwa moderated mpaka kueleweka ni moja kwa moja kwa mtazamaji na kuenjoy.
Yeah. Yeah.
Ni kitu kizuri sana. Quality, angalia sound ya wimbo hii, nilikuwa nakwambia hapo mwanzo, hii sio mapiano, ni kama house fulani.
Tinti. Ni kama ile ngoma bora ni kama enjoy fulani, yani kuna aina midundo ya enjoy inaendana.
Yani kuna fusion fulani hivi ambayo sio mapiano, ni kama house, yani kuna ladha fulani hivi ya kipekee ambayo Jux na Diamond wameweza kuileta.
Clubhouse.
Haimbagui mtu yote ambaye hata kama ufahamu ambacho anakiimba, lakini hata kutikisa kichwa inakuhusu moja kwa moja.
Yeah.
Yeah.
So nimependa chemistry ya wasanii kwa sababu unajua sio mara kwanza kwa Diamond na Jux kukutana. Hii nahisi ni kazi yao ya tatu. Ya kwanza ilikuwa ni Sugua, ikaja
Yeah.
Sugua, enjoy.
Enjoy, imekuja Ololufe-Mi.
Yeah.
Alafu zote kazi ukiangalia gap ambayo imeweza yeah.
Sugua, sugua, enjoy. Ololufe-Mi, yeah.
Si ndio? Lakini ukitazama Enjoy na Ololufe-Mi,
Hivi unajua Diamond hajamshirikisha Jux.
hizi ni kazi zote ambazo
Za Jux,
Kazi zote ni
kashirikishwa.
yeah.
za Jux, yeah.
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 Na naweza kusema Jux anafaidika pakubwa sana kufanya kazi na Diamond Platnumz.
So hakuna uongo.
Yeah.
Hakuna ubishi.
Lakini naweza kusema hii kazi ya Ololufe-Mi kuna namna fulani hivi ambayo Jux ama Diamond alimhitaji Jux kupitia kazi kutokana na upepo wake kwa nchini Nigeria. Yaani kwamba kwa sasa hivi Jux anazungumziwa kutokana na mahusiano yake na Priscilla, si ndio?
Yeah, okay. Yeah, of course, yeah.
Na wameona isiishie tu kuzungumziwa kwenye engo ya mahusiano. Kwa nini sasa hivi pia wasije na kazi ambayo itawafanya wawe topic zaidi, yani kuliteka soko la kimuziki la Nigeria kuliko vile ambavyo mwanzo ilikuwa. Labda inabidi utoe kazi nzuri sana kuwashawishi wa Nigeria, soko ambalo ni gumu, ama ushirikiano wa wasanii wao moja kwa moja ili kuweza kuzingatiwa. Lakini vipi kwa sasa hivi Jux kamweka hivi? Jux ukiachana na kuna mrembo mwingine ambaye kumweka kwenye music video
Ambaye ni mwanamke wake.
Ambaye ni kaida yake.
ni mwanamke wake, yeah, Aika, Naika,
Naika. Naika yule wa Thailand.
Huyu aliyemwacha juzi huyu.
Huyu Karen Bujul hajamweka eh?
Karen nani, Karen Bujul, no.
Hakufanya hivyo.
Hajamweka. Lakini pia Vanessa.
Vanessa.
Kwa alianza Vanessa, amekuja
Eh.
Amekuja Aika.
Anaika, sasa hivi Priscilla.
Same kwa Diamond Platnumz, tumeona kwenye mahusiano yake yaliyopita mpaka kazi za kimuziki kama Tanasha, Zari, si ndio?
Yeah.
Hata nani Hamisa Mobetto ambaye maybe before ya kuanza kama kwenye mahusiano.
Ah, sasa kipindi kile ilikuwa kimya kimya ile. Yaani kipindi kile kamweka kenda ka kimya kimya.
Yeah. Kimya kimya.
Alikuwa ana cheat kipindi hicho.
Kimya kimya eh. Salome ile.
Yeah, so naweza kusema Jux pia
Alafu jamani mshenzi aliweka wote Nazari.
Yaani kwamba ni Salome.
ipi ngoma gani? Ah, yeah.
Salome, mtu na mchepuko.
Alikuwa anapiga Hamisa hapo yuko na eneo.
Yeah. Okay.
Okay,
So nilikuwa nasema kulikuwa kuna umuhimu mkubwa sana wa Jux kumweka mpenzi wake wa sasa ambaye ni huyu Nigeria. Ololufe-Mi ni title ya pidgin ya Kinigeria, si ndio? Maana yake ni mpenzi.
My love.
My love.
Lakini my love, si ndio mpenzi, si ndio? Yeah. Naweza kusema ni kazi ambayo audio imekwisha kufanya vizuri, imekuwa na mapokezi mazuri na video sasa hivi imekuja kuipa push pakubwa zaidi, kwa sababu tunawashuhudia watu ambao wamekwisha kuimba, lakini inakuwa na mvuto zaidi kutokana na ushiriki wa wapenzi husika moja kwa moja kwenye kazi.
Yeah.
Yeah.
Okay, so video mpaka sasa hivi inakaribia kufikisha siku moja, imeshapata views 800,000.
Milioni bado.
Nafikiri pia timing, nilikuwa nataka niongee ile swala kwenye swala la kuchelewesha video. Kwa sababu ukiangalia audio imetoka muda kidogo. Hebu niangalie ilitoka tarehe ngapi hapa. Audio ambayo sasa hivi ina views milioni 5.3 ikiwa na muda wa mwezi mmoja tu, na ilitoka tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka huu.
Unaona hayo mapokezi.
Leo tunazungumza ni kwa maana ya video imetoka tarehe, hebu niangalie hapa ili nisichanganye madawa.
Tarehe 10.
Imetoka tarehe 10 mwezi Novemba. So ni siku karibia bado siku chache tu kufikisha mwezi.
Kufikisha mwezi eh.
Si ndio? Yeah. No, imezidi mwezi kwa sababu manake Novemba 13 mwezi mmoja.
Imechelewa. Imezidi. Yeah.
Oktoba 13 mwezi mmoja.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa inaenda kufikisha miezi miwili. Yaani bado siku tatu ifike miezi miwili.
Mimi nilisahau ujue.
Wao wametoa. Umeelewa? So nafikiri pia kwenye timing sijajua wao walipangaje, wamedelay kidogo kutoa video.
Nilishaisahau. Yeah, yani
Ingawa ndio hivyo inaenda. Nakutana na comments za wa Nigeria wengi sana. Video sasa hivi na views 890,000, which itagonga milioni soon.
Watu wamependa hata unajua hata mavazi mule ndani ni ya Kinigeria.
Yeah, ya Kinigeria sana, yeah.
Yes. Unajua kitu ambacho mimi nimekiona wakati naitazama hii video, mimi nilikuwa naangalia mbali sana, nikawa nawaza kumbe inawezekana tukatengeneza movie za style hizi za kifalme na nini, afu zikawa kwenye quality kama hii.
Yeah, kwenye mazingira yetu
Mbona mazingira yanawezekana?
Sisi kwani zipo hizi kina nilio hizi
inawezekana like
Nani?
Adumba galagalauka.
Ndo nini?
Kina zile nanio Mbamba du.
Wacheke, oa we Esco, mbona jamaa alivyoshtuka afu kaangalia vibaya chizi.
Oh, jui Mbamba du.
Eti ndo nini?
Ndo nini hiyo?
Yeah, sasa
Mzee wa msisi wa Msisiri.
Sasa kipindi kile
haufuatilii movie za ndani.
Afuatilii huyu umeona?
hizo hizo za zamani, hizo nazijua.
Wewe umjui mzee wa msisi.
Eti ndo oa.
Odama sio Adumba,
Jamaa kauliza kwa
Sasa si ndo Adumba
wewe unasema
kibesi ndo nini?
gagalauka.
si ndio wao kina Odama?
Si ndo hivyo mzee wa msisi wa Msisiri.
Nazijua hizo, acha. Hiyo ilikuwa zamani, sasa teknolojia ilikuwa bado.
Ah, zile sio mchezo zile, oya.
Mimi ambacho nataka kumuelewa labda anachokisema Chris ni upande wa uwekezaji kuanzia
Yes.
Au labda tuigize kwamba let's say mfalme tajiri.
quality ya video na
Yani sio tu mfalme tajiri, tutengeneze uhalisia kwamba
Yaani zile si ndio hiyo kina Adumba gagalauka?
Yeah, oya.
ngoja nielewa quality ya umeona, ukiona anyway, kwa sababu wale walikuwa wanaigiza tamaduni zao za Korea.
Eh. Ah, quality ya picha.
Unakumbuka kina movie kama Jumong series.
Yeah, of course, yeah.
Those kind of series, unaelewa? Ukija hii ya kina Odama ni kali, ila ilitengenezwa kwa mazingira ya kikwetu kwetu, ila ukiangalia kwenye budget na quality kidogo, lakini kwa kipindi kile walijitahidi.
Nafikiri hapo kwenye quality.
So imagine sasa
Yeah.
Wajitahidi, yeah.
hivi tumekuja zama ambazo kuna vifaa vingi na nini. So nilikuwa nawaza kwa sababu jamaa alioigiza kama mfalme au ni muigizaji yule mzee, ikapigwa movie fulani kali nini, afu ma prince kama hivi, yani hata mavazi wanayovaa kuwa kuna uwekezaji fulani mzito.
Yeah.
Nafikiri inaweza ka make sense.
Hivi mjumba ni wapi? Tumesema ni Bongo. Iso Nigeria hii. Umjumba huu. Kibongo huu.
Kama ikulu fulani imekaa.
Unajua unazungumzia jumba, mimi nataka
And you never know. Tanzania kuna watu wanaishi mama.
unajua umezungumzia kitu cha muhimu sana kuhusiana na huo mjengo, lakini kitu kingine, yule mtoto wa Diamond mule ndani mzee, yeah, ni madhara.
Na ile mrembo Mrembo kweli kweli.
Real madhara.
Na mashaka.
Mashaka nini? Muamini ndugu yangu.
Na mashaka sana.
Oh, ni kitu wazee.
Ah, na mashaka.
Unajua
Wewe unataka kumwambia nini Zuchu wewe?
Yule kwisha.
ukiachana unasikia sio, ukiachana selection ya jamaa kwa mtoto wa kike ambaye amehusu kama video vixen, ile time amekaa warembo wanacheza ni FDM kama kajisikia vibaya akatoka.
Yule kwisha.
Oh, jamaa mwenyewe hivyo shtuka. Ni kitu gani hicho?
Nani huyo?
Yeye unajua ni kama anasadifu yaliyomo kabisa.
Yule.
Yeah.
Yule.
Ni kitu ni kitu wazee. I'm telling you.
Yaani kwa tunavyomjua ndugu yetu.
Wewe unataka kumgombanisha Mondi na Zuchu, acha ujinga.
Yaani kiuhalisia tunavyomjua ndugu yetu.
Sidhani. Sidhani.
Basi nimecheka. Unajua umeongea hivyo nikacheka. Kuna siku ilitoka story, sijui ni polisi wa mkoa gani yule akawa anaongea kwamba ukishika simu ya mwenza wako faini milioni 20.
Milioni ngapi? Milioni 20.
Millard aliweka hiyo story. Diamond akaenda comment. Sijui comment nini, ni kama anafurahia kile kitu. Zuchu naye akaja kumjibu pale kwamba sasa hivi tutaoneshana mambo kama Zuchu kama
Eh.
Kuiona hiyo.
alijibu kwa utani, lakini ni kama anamchana.
Alimaanisha. Yeah.
Alimaanisha, unaona. Sasa unajua umeongea hivyo nawaza tu Zuchu hivi anawaza nini?
Yaani kiukweli, kwa sababu unajua moja kati ya changamoto kubwa ni kwamba unajua msanii anakuwa anafanya kazi na warembo wengi sana.
Simba mbele ya ile mali kabisa.
Unajiangalia wewe ulivyo binti ambaye wewe ndio mmiliki wa mwanaume, alafu unamwangalia mrembo ambaye yuko na mwanaume wako kwenye kazi, unamwangalia anavyong'aa yule mtoto nyota 5, alafu unaangalia tabia ya mwanaume wako, unabaki tu na
Mpeleke kando. Kwa sasa wewe mbona kama unataka kumfanya kama Diamond kwamba ana tabia
Unataka kugombanisha watu
mimi nasemea
mbaya rafiki yangu.
wewe. Wewe unataka
tukiuhalisia.
Umesema eti tabia ya sio umemaanisha nani sasa?
kugombanisha watu. Unataka kugombanisha watu wewe.
Yani hasa kwa hiyo
Wewe umesema eti tabia ya mwanaume.
tabia ya ndugu yetu tunaijua, ndio vitu vyake vile, kwa sababu Diamond apendi sana, sio kama Harmonize, apendi mizigo. Yeye anapenda vitu fulani hivi slim.
Yeah.
Yule mtoto pale unavyomjua Diamond Platnumz.
Wasema ni kitu mwana.
Chochote kitu kinaweza kuwa kime.
Yule bwana hamna, yule soko, yule bwana kuisha habari.
So tuko na E360 60 Mart, E360 Mart. Najua mwingine tukimtajia 360 tunajua sisi tulikuwa tunamchanganya 360 360.
Ni 360.
360.
Yeah, so unatuambiaje kuhusiana na E360 Mart?
Hao ni wakali wa kuuza na kununua bidhaa.
Yeah.
Mfanyabiashara una bidhaa zako unaweka kwenye application ya hiyo ambayo itawezesha wateja kuweza kununua bidhaa kwa urahisi kabisa. Na vile vile taarifa njema ni kwamba mteja kama ukipenda labda kununua let's say labda nguo fulani, ni hapo hapo kwenye app unanunua. Lakini pia mfanyabiashara unaweka bidhaa bure kabisa, hakuna gharama yoyote ile.
Yeah.
So hii itarahisisha kupata vitu kwa uharaka zaidi.
Yeah.
So mpaka pengine uite Bolt upande, uende madukani kununua, uende Sinza, uende wapi.
Uende sehemu uanze kutafuta na nini.
Na hii itasaidia pia hata wa mikoani.
Yeah.
Kuna mwingine yeye anataka sio apande basi kutoka Mwanza kuja Dar kuagiza kununua labda.
Kabisa. Kwa ajili ya kuagiza labda mzigo wa jumla na nini.
So kama utaona mzigo fulani huko mtandaoni, unaoda pale pale, unanunua, unaletewa popote ulipo. So imerahisisha kupata
Yeah, kiufupi E360 Mart ni soko la mtandaoni.
soko la mtandaoni.
Yes, unauza na kununua.
Yeah.
Wewe mfanya biashara na mnunuzi pia tembelea E360 Mart.
Mat.
Unaweza ukadownload application yao kupitia Google Play na Apple Store.
App Store, eh.
Yeah. Na rahisi sana, tumekuwekea link hapo chini kwenye description. So fungua hiyo, itakupeleka kwenye website, utapata option pia ya kudownload application kama unatumia simu ya Android, kama unatumia iPhone, kokote kule unaweza ukaipata application na inakuwa ni rahisi. Ukifungua app yako tu, wewe mfanya biashara unapiga picha bidhaa zako, una post pale, unaweka gharama, unaweka mawasiliano. Wateja ambao wanatembelea hii application wanakuja kuona bidhaa yako, watavutiwa, watakupigia simu na mtakubaliana bei. Baada ya hapo mnafanya biashara. So ni rahisi sana, dunia imekuwa kijiji sasa hivi.
Sema wazee, kama limepoa penzi la Jux na Priscilla. Mbona kama vile limepoa sana.
No, mi kwa upande wangu naweza kusema ni kutokana na kwamba labda tuna muda tujaona akiwa pamoja, si ndio? Lakini ni hivi majuzi niliona kuna moja ya post aliweka Priscilla akasema amemiss, yeah.
Jux alikuwa Nigeria nafikiri juzi juzi tu hapo.
Alisema amemiss nani
Jux.
Lakini limepoa, yani halina amsha amsha.
Jux.
Unajua kwa nini naona hivyo? Walitupatia vitu vingi kwa wakati mmoja.
So
Zile mbwembwe.
Unaelewa?
Hapo unajua zile mbwembwe unajua zitakuwa kuchukua nafasi baada ya muda kidogo.
Mbwembwe zilikuwa nyingi. Wale wangekuwa wanazipa gap yani.
Yaani tulipaswa tuone kwanza wao and then masuala ya familia na nini. Anyway.
Yeah. Sasa vitu vilikuja hivyo. Kwa mfano alianza Bidada akaja Tanzania. Si ndio? Baada ya hapo akatoka Jux kaenda Nigeria.
Yeah.
Bidada akaja tena Tanzania. Hapo hapo wimbo, hapo hapo wameshoot challenge. Hapo hapo karudi Nigeria. So unaona mambo haya yalivyotokea mfululu. Sasa kukeep ile mfululizo kuendelea kwa matukio ni ngumu.
Back to back. Energy, energy.
Unaelewa? Wala wangeapa gap tungeona kawaida. Ila sasa hivi unaona kama limepoa kwa sababu hiyo pia.
Mimi
Lakini mimi naweza kusema inawezekana. Kwani Jux si ana mtoto nini?
Hana mtoto.
Inabidi achanganye race, yani west side na east side.
Acha mambo ya ajabu, afanye kweli sasa hivi.
Yani kwa sasa hivi sasa nani kidogo mtoto tuone kitumbo kimevimba nani, itakuwa ni moja ya hatua kubwa sana.
Labda ana malengo yake.
Bonge moja la story. Yaani akitaka kuua zaidi, kutisha zaidi, amzalishe yule mwanabidada.
Yeah, amzalishe yule mwanamke.
Yataua sana. Sema mimi nilisema siku ile wakati tunazungumza kuhusu ile penzi lao, nikamwambia ile penzi halina maisha marefu. Na leo pia naendelea kusisitiza pale pale.
Na watakushangaza.
Penzi la Jux na Priscilla halina maisha marefu.
Na watakushangaza kaka.
Amna,
Tupo hapo.
Watakushangaza.
mimi napingana na wewe.
Ni swala la muda tu.
Mimi na mtazamo tofauti na kwako. Na mimi nitadumu kwa muda mrefu.
Ile penzi.
Yep.
Hakuna penzi hapa.
Mimi naamini litadumu kwa muda mrefu.
Tafuta penzi.
Sema huyu jamaa ana roho mbaya sana kwenye mahusiano ya watu. Sijui kama unaona hiyo.
Mimi naongea uhalisia ambao upo.
Yeah.
Yaani nikiliangalia ile penzi lao
Alizoom sana kwa mbali.
Ambacho uone ni nini rafiki yangu?
nimelizumu. Una hapa. Hapa kuna tafuteni penzi.
Anyway, tuambie kwenye sehemu ya comments hapo umependa nini kwenye Ololufe-Mi ama My Love video kwake Jux akimshirikisha Diamond Platnumz.
Yeah.
Sisi tumesema ni bonge moja ya video. Kama hujitazama kaitazame pia, lakini uje utupe mtazamo wako hapa chini kwenye sehemu ya comments.
Yeah, kali sana.
Naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii ilikuwa ni recap. Tukutane tena kwenye episode nyingine.
Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.